Karibu tena mtazamaji katika kipindi chako cha Arocho's Corner. Ni wiki nyingine mwanana ambapo tunaangazia ligi kule Uingereza. Na kabla ya kuelekea majuu, nazidi kukumbusha kwamba OdiBets ndio the official fan partner wa Harambee Stars, na kwa shilingi 20 peke yake unaweza kujishindia jezi hii kwa kuweza kucheza Aviator ya OdiBets. Utajishindia pamba safi. Usisahau kwamba OdiBets ndio the official fan partner wa Harambee Stars. Na basi ndani ya show kama kawa, Dennis Oliech na Jushman. Dennis, vipi baba?
Niko salama.
Wiki imekuwaje?
Imekuwa salama.
Una hakika wiki imekuwa salama? Hiyo sare mambo vipi?
Imekuwa salama kidogo tu.
Iko sawa.
Ilikuwa mbaya. Ni draw.
Iko sawa. Asante. Na vile vile tuko naye msemaji wa Arsenali Mzee Mandevu Jushman. Leo naona umepunguza punguza mandevu.
Waliponea. Ni waliponea.
Manake na furaha.
Okay.
Nilibashiri watatoka sare, sare walitoka.
Naam. Tuanze na mechi ya Crystal Palace na Liverpool ndani ya Early Kick-off. Jushman. Early Kick-off ilimelemea City wiki jana. Tutarajie nini katika mechi hii?
Hii vile vile pia itamlemea Liverpool, manake anaenda kumtembelea Crystal Palace. Palace akicheza nyumbani huwa anamakinika sana. Mechi ambayo ubashiri wangu ulikuwa utaenda zaidi ya magoli 3, lakini itakuwa sare ya 2-2.
Zaidi ya magoli 3. Dennis Oliech, kwanza Early Kick-off Liverpool na Crystal Palace
Hapo nimekataa na Jush. Over na Liverpool win.
Over Liverpool win.
Liverpool win, yep.
Haya, tuingie mechi za jioni. Arsenal yuko nyumbani dhidi ya Southampton. Dennis Oliech, Arsenal anasonga akisonga akisonga. Inakuwaje?
Wewe Jush anafurahi. Arsenal watashinda mabao hata 3.
Watapata ushindi mabao 3.
Arsenal confirm sahi. Saka confirm, Arsenal kichwa kama kawaida.
Jushman, ufunguo wa Arsenali. Naona wachezaji kadhaa tu ambao kwa sasa wanatamba sana Arsenal. Tarajia nini kwa mechi hii na nani ambaye unaona atafanya mambo katika mechi?
Kuna safu ya kati ya kijana ambaye anaitwa Merino, tulimsajili kutoka kule Real Sociedad. Ameanza kucheza katika timu. Naona atajumuishwa. Ni mechi ambayo Southampton unajua hawajapata alama yoyote. Kichapo chaja. Licha kuwa huwa ndio bugi timu ya Arsenal, tutaenda kupiga ile timu magoli 3 kwa nunge.
Nataka tumwangazie Bukayo Saka kwa ufupi, manake amekuwa ni mchezaji ufunguo timu ya Arsenal. Bila Bukayo Saka, Arsenal inatamba.
Arsenal tutatamba. Unaona hata mechi ambayo tulicheza katikati ya wiki, kombe la bara Europa, tulimweza kumweka akapumzika. Ni mechi ambayo tulicheza vizuri na Bukayo Saka ndiye alikuwa makinika sana, tukapata ushindi wa magoli 2-0.
Haya, tusonge mbele mtazamaji. Brentford anapiga dhidi ya Wolves. Jushman, nasalia na wewe, inakuwaje mechi hii?
Ni mechi ambayo itakuwa ya kusisimua. Brentford yuko nyumbani. Natarajia Brentford kupata alama 3 muhimu, wataibwaga Wolves magoli 2-1.
Dennis, Newcastle anazidi kuwasha mataa.
Newcastle watashinda, but itaenda mabao mingi ya over.
Ni over.
Yeah, Newcastle lakini watashinda.
Jushman?
Nakubaliana naye Dennis. Newcastle wameingiza form nzuri. Ni mechi ambayo naona wakipata alama 3 kwa urahisi.
Man City dhidi ya Fulham. Nataka kuanza na wewe Dennis Oliech.
Man City hapo ni kichwa.
Jushman?
Ni mechi ambayo licha ya kuwa wanafikiria watashinda kwa urahisi, Fulham kwa sasa wako kwa form nzuri sana. Mechi ambayo naona vile vile watatoka sare ya 1-1 tena.
Na mtazamaji, asante sana kuweza kutizama kipindi chako cha Arocho's Corner wiki hii, na nazidi kukumbusha kwamba kuwekeza ndani ya OdiBets kando na mamilioni ambayo unaweza kujishindia, ekeza shilingi 99 katika mechi yoyote ya English Premier League, iwe ni single bet ama multi bet, na unaweza kujishindia zawadi kila siku. Na wawili watakuwa wanajishindia kila moja milioni 1, na hatimaye the grand prize ya Toyota Noah worth 2 million Kenya shillings. Manake OdiBets tunakujali wewe.